Leo hali ni jua kali, hali ya hewa nzuri, uwanja umekuwa mzuri, hakuna aina yoyote ya tope, maji, mvua au nini. Kwa niseme tu kwamba uwanja umefanyiwa marekebisho makubwa, unapendeza, ni kati ya viwanja bora sana hivi sasa nchini Tanzania.
Kifaru, mchezo uliopita wa mara mwisho ambao mlicheza katika dimba la Manungu, mashabiki walionekana kukaa kwa taabu kidogo kulingana na hali ya mvua iliyokuwa imenyesha, mazingira yalikuwa yamejaa maji na wengine wakiwa wamesimama. Vipi endapo mvua kipindi hiki pia zitanyesha?
Niseme Mwenyezi Mungu anatupenda, mvua itanyesha kuanzia Machi 10. Kwa hali tulionayo, mchezo utapigwa tu bila shaka, bila tone la mvua. Tumeshawasiliana na wale juu wanaoleta mvua kwamba hapana, ilikuwa hivyo, tuliwakosesha watu adha, basi tumefanya. Mwenyezi Mungu anajua, naye atasimamisha hiki kitu mpaka Machi 10 mvua itashuka, lakini kwa mchezo wa tarehe 23 mambo ni sawasawa.
Vipi kuhusiana na uimara wa kikosi, kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana katika mchezo huo?
Tunamshukuru Mungu, nyota wetu wamefanya mazoezi ya mwisho leo, wote wameonekana wana morali kubwa, afya zao zimeimarika. Ibrahimu Ame alikuwa akisumbuliwa na majeraha yule aliyepata kule Tanga, lakini afya yake imeimarika. Hii jambo hili limemfurahisha sana mwalimu Salum Shabani Mayanga. Hii imemuonyesha kwamba maana kungekuwa na mwanya kule kwenye safu ya ulinzi.